Hujambo na karibu katika rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana tena kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: maambukizi mapya ya ukimwi yashuka asilimia 58. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia ateua mabosi URA TIC TTB. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Meli mpya 550 za kimataifa zasajiliwa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 19. Januari gridi nzima ya umeme kufumuliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika MSD yaagiza dawa zinazotengenezwa ndani zisiagizwe nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. PSSSF yapongezwa kutekeleza agizo la Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: askari alivyokwepa jela kwa ubakaji, alihukumiwa jela maisha kwa tuhuma za kumlewesha mtoto wa miaka 8 kisha kumbaka. Alikata rufaa na jaji wa mahakama kuu akatengua hukumu hiyo baada ya uchunguzi kubaini mtoto huyo bado ni bikra, awashukia wapelelezi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mapya kung'olewa kwa Sheikh Alhad, mrithi wake afunguka yeye kujibu leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika malezi Chongolo aonya wazazi kuwageuza watoto chanzo cha mapato. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika mzee Mkumba sababu ya kuamua kesi za jamii usiku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ukifanya kilimo cha matone hutajutia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yashtukia uagizaji wa vitabu visivyo na maadili. Habari katika ukurasa wa pili. Tanzania haijapiga hatua mapambano dhidi ya rushwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ulawiti shuleni, ripoti timu ya uchunguzi ya IVA, namba maalum kuripoti yatangazwa, vitabu vyenye madudu marufuku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika marufuku kuingiza ndizi Zanzibar. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mbunge, mfumo wa uteuzi mawaziri ubadilishwe. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kinyang'anyiro askofu mkuu Anglikana cha pamba moto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga na Mungo hesabu zitaamua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: anguko la Alhad Musa la wafurahisha wengi. Mufti Zuberi ameonyesha imani kubwa kwa Waislamu kwamba dini haichezewi. Alhad alishaonekana kuvuka mipaka ya maadili na imani ya waumini wa Kiislamu. Waumini wengi wameonyesha imani kubwa kwa mufti kwa kuchukua hatua bila kujali undugu, jamaa na kujuana. Lakini pia gazeti hili limeandika miradi ya DMDP kuleta mapinduzi makubwa ya maendeleo. RC Makalla awapeleka wamachinga bodaboda Rwanda, apambana vikali katika kuboresha mazingira mazuri ya kazi kwa makundi hayo, asimama imara na maono ya rais juu ya usafi wa jiji, ulinzi na usalama, aishukuru benki ya NMB Kwa kuwezesha tiketi za ndege kwa viongozi 12 wa machinga na bodaboda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Moi kupeleka kicheko kanda ya Ziwa, wasogeza huduma za kibingwa Tabora. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo awakumbusha kujali wananchi, mabaraza ya madiwani nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mjema akonga nyoyo wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tamu chungu mjamzito kujifungua kwa upasuaji. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Uhuru limeandika Majaliwa atoa neno faraja kupunguza vifo vya ukimwi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo, madiwani tangulizeni maslahi ya wananchi. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jua athari za mtu kunywa maji mengi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Rais Samia awakuna vijana ACT Wazalendo, wampongeza kwa hatua yake ya kuanzisha mchakato wa kurekebisha taasisi za haki jinai. Ni ile kamati maalum kupitia taasisi hizo na kubainisha changamoto kisha kutoa mapendekezo ya kuzirekebisha. Itafanya kazi ndani ya miezi 4 kwa kuchunguza jeshi la polisi, magereza, TAKUKURU, ofisi ya DPP, mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya na mahakama. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ludewa yazidi kuneemeka, wampongeza Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali ilipa milioni 40 za kifuta jasho kwa wananchi Kondoa mjini. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali ya wabana wachafuaji mazingira kwa kelele. Habari katika ukurasa wa 8. PEPFAR imepunguza maambukizi mapya ya VVU Tanzania Majaliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yakabidhi vifaa tiba kwa hospitali Mtwara. Habari katika ukurasa wa 5. Wizara ya Elimu yatoa namba maalum ya malalamiko. Habari katika ukurasa wa 5. Katambi ataja mambo 6 yanayofanywa na serikali kuondoa tatizo la ajira. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika CAF yaifuata Simba da, bosi mpya afunguka kila kitu, Baleke atupia tena chama balaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 3 Singida Big Stars 1. Mchezo unaofuata Simba ni wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kesho Jumapili, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini pia gazeti hili limeandika beki Yanga mambo moto, Nabi aja kivingine, Msheri apelekwa nje. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matola adumiwa nauli aingia mitini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Gael Yanga ngoma nzito. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba TPL Yanga versus Namungo ni leo saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumamosi, Wolverhampton versus Liverpool, mchezo utapigwa saa 12 jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Singida ni mwendo wa kuku, tetesi za usajili Championship kuna vita mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, sehemu ya 13 ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Champion. Mabosi Yanga wafanya umafia Tunisia, wauteka uwanja hoteli, ndugu wanabi wasimamia show nzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hili ndilo pila Samba Loketo Baleke kama kawa Sako tupia la kideo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Simba 3 Singida Big Stars 1, CAF kuitajirisha Simba Sports Club. Yanga Sports Club waweka mtego wa dakika 540. Yanga yapiga hesabu nzito ligi kuu CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi Jumamosi ya leo limeandika Mayele aitamani Simba Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.